Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Kazi yetu ni kuhakikisha unapata kitu ambacho unakipenda tukipita maeneo mbalimbali, na leo tupo katika uwanja wa Zimanimoto hapa manispaa ya Songea, sehemu ambayo watu wanafanya mambo mbalimbali. Pana uwanja wa football pale mbele, lakini pia pana uwanja wa basketball unaonekana upande wa pili, lakini ni uwanja wa netball ambao sasa unatumika kwa basketball. Kamera ya Toka Zamani TV imekutana na baadhi ya watu ambao wanautumia uwanja huu kwa ajili ya kuchezea basketball. Tumezungumza nao kwa nini wanafanya hivyo na pia wanazungumza changamoto za mchezo huu hapa katika manispaa ya Songea.
Jina naitwa Fides Mkongwa, ni katibu msaidizi wa chama cha basket Songea. Basketball kuna changamoto baadhi nyingi, ila kidogo miaka hii basketball Songea inaendelea kukua kwa mafanikio makubwa, kwa sababu kuna watu wanafika kuhamasisha mchezo wa basketball wanaotokea vyuoni, pia hata wafanyakazi wanaohamia. Ila kabla ya hapo basketball ilikuwa chini zaidi kidogo, miaka hii inaendelea kukua, bado watu hawajahamasika sana kivile, kwa sababu matamasha ya mchezo wa basketball ni machache, mashindano ni machache, pia hata uongozi wa juu hautusapoti kwa chochote, kwa maana kutuletea kama sponsors zilizotokea kama ile Dar es Salaam back to school katika mikoa, yani hii mikoa ambayo inaanza kukua bado hawajaleta hizo program. Natumaini kama wakileta mchezo wa basketball utaendelea kukua na watu watahamasika zaidi.
Kwa majina naitwa Merisiana Gaspar. Mimi bana basket ni moja ya michezo yangu ambayo naipenda sana na ninavutiwa nayo kwa kifupi, japo kuna changamoto kadhaa especially kwa watoto wa kike. Kwa Ruvuma hapa naona watoto wa kike sio wengi sana wanaokuja kwenye basket, wengi wapo kwenye netball labda na volleyball kidogo, lakini kwenye basket sio wengi. Kama mnavyoona uwanjani hapa, mtoto wa kike niko peke yangu. Kwa hiyo kidogo sio mchezo ambao watoto wa kike wako interest nao. Hapa changamoto kubwa sana ni uwanja. Huu uwanja uliopo tuna share netball na basket. Kwa hiyo unakuta muda wa kufanya mazoezi unakuwa ni mdogo, kwa sababu inabidi wacheze watu wa netball wamalize ndio waingie watu wa basket. Kwa hiyo kidogo changamoto kubwa iliyopo ni uwanja pia na vifaa vingine vya michezo. Lakini kiukweli mwamko ni mdogo sana, wachezaji ni wachache, labda kwa sababu hamna vitu ambavyo vinafanya watu waje. Aidha kungekuwa na mabonanza au kungekuwa na vitu tofauti tofauti, watu nahisi wangevutiwa sana kuja kwenye mchezo huu.
Kwa jina naitwa Rajabu Ari. Si wenyewe binafsi tunajitahidi sana kupushi mchezo wetu. Kama hivyo kila siku tunakuja mazoezi, tunafanya mazoezi, ila tunaomba viongozi wamewekeza sana kwenye michezo mingine, ila basket wamesahau sana. Kama mkoani kwetu kulikuwa hamna chama, hamna nini. Tunashukuru Mungu tumepambana wenyewe. Sasa hivi tumefufua, tuna chama, tushatengeneza katiba na tunafahamika kidogo hata taifani. Tumeanza kufanya vitu, tushachagua viongozi na hapa tupo kwenye mkakati wa usajili wa klabu moja kwa moja ili kuwe na timu maalum ya mkoa. Ila tunaomba viongozi watusaidie. Kuna mbunge, kuna waheshimiwa wa wilaya, kuna viongozi wa michezo manispaa, mkoa. Basi waje waone mazingira, hata unaona uwanja wenyewe wa nani nini netball, ila sisi tumewadhulumu kwa sababu wenyewe wafanye mazoezi.
Benson Boniface Luoga. So mimi ni mchezaji wa kikapu mkoa wa Ruvuma. Na kitu kikubwa mbeleni tulikuwa tunaanza, tuna plani zetu za mbeleni, tuko tuna plani za kwenda Taifa Cup. Kwa hiyo sio tuko tunajiandaa, lakini pia vile vile tuna game karibuni hapa, tunataka tuingie Mbeya tukajaribu kuleta challenge kidogo, tukachukue nani kidogo Mbeya. So tuko tunajiandaa, tuko vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo, changamoto zetu ni kama zile za kawaida, lakini vitu vingine tunapenda kuhamasisha wale wapenzi wanaopenda kikapu mkoa wa Ruvuma, njoeni. Sema mwamko uko vizuri, lakini sema ile ni ile support ya kutoka juu kidogo kimkoa, kwa mkoa wetu tuseme iko chini sana. Mwamko wa watu uko vizuri, ila wanakuja wanakatishwa tamaa na ile uongozi, tuseme cabinet ambayo ipo juu inashinda kusupport hivi vitu.
Stanley Ngozi Ngozi. Nadhani sasa hivi vijana wengi wamefocus kwenye football. Wengi wanategemea kwamba kila kitu kifanyiwe na viongozi. Sasa michezo kama michezo sio kila kitu kinafanyika na viongozi. Vinaanzia na sisi wenyewe wachezaji. Yaani kama nchi inajengwa na wananchi. Mfano kama mimi naona hapa kwa sababu ni former player, niko hapa, niko na vijana wale pale na wa train. Sio kwamba ni nini, ila tu ni love, upendo ukiwepo kwenye michezo.
Kwa unavyo motivate vijana na wenyewe wanaendelea kumotivate. Kwa mfano hapa juzi kati kulikuwa kuna mashindano ya Taifa Cup, lakini viongozi ndio walio cancel timu ya basketball usiende, lakini vijana walikuwa washajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye Taifa Cup. Sasa unakuta vitu kama hivi vinashusha morali. Mtu anafanya mazoezi ili acheze, na kucheza sio ucheze tu ndani, ina maana ucheze utoke nje. Ina maana kitu kama Taifa Cup iliyopita ilikuwa ni source kubwa ya vijana kuweza kumobilize wao na wao mwenyewe kupata changamoto ya kuendelea kufanya mazoezi na kujiongeza.
Bila shaka umesikia, kikubwa ni kuhakikisha mchezo huu unapewa sapoti kama ilivyo michezo mingine. Mpira wa miguu umepewa sapoti kubwa sana, ipo haja ya kutupia jicho pia mchezo huu wa basketball. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Tunapatikana pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Chao.